Niko salama. Abu Jahali ni kaka ya baba ya Muhammad.
Sijauliza ni nani.
Ndio nakukumbusha kwa sababu haujasoma historia ya Kiislamu.
Abu Jahal alikataa kusilimu. Wewe ni wewe je?
Abu Jahali hakusilimu.
Ah, ngoja kidogo. Wewe je? Wewe je?
Mimi sijasilimu.
Oh, mko sawa.
Abu Jahali hajasilimu, Abdalla hajasilimu, Amina hajasilimu.
Haya, swali yako. Ah, swali yako. Sawa, swali yako. Swali yako. Kumbe unajua wale hawajasilimu. Hebu nitajie.
Wote.
Subiri, nitajie watu 10 waliosilimu wakabishiriwa janna.
Ngoja nizo swali langu.
Unaona sasa? Anajua makafiri.
Somee Qur'ani 10:47.
Haya, sawa, swali yako. Msomee 10 mia ngapi?
Anasema 10:47.
Haya, msomee 10:47. Na ana swali lingine, siku zote ni 10:47. Anaga swali nyingine.
Ile ile tu.
Ana siku hizi amefilisika. Aya za Qur'ani zimebaki mbili. 10:47 na 72:13 tu basi. Ana ingine. Haya, msomee.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Kila umma ulikuwa una mtume.
Ehe. Naam.
Basi alipofika mtume wao wakamkabidhisha yeye huhukumiwa baina yao kwa uadilifu, nao hawadhulumiwi.
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Haya.
Kulingana na aya hii, kila umma ulikuwa
Naam. Na mtume wao.
na wakati mtume alikuwa anafika, kuna wale walikuwa wanamkataa, si kweli? Kama vile Muhammad ni wa umma huu na sisi tumemkataa. Ama si exact?
Swali yako?
Swali yangu ni hii. Abdalla mama yake, Abdalla baba yake Muhammad na mama yake Muhammad walikuwa ni umma wa mtume gani? Mtume wao alikuwa nani?
Hatujaambiwa
Si Qur'an inasema kila umma ilikuwa na.
mtume wao. Sasa subiri kidogo.
Sasa mtume wa Abdalla na Amina alikuwa nani?
Nasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa umma wake.
Ni sawa kama mimi.
Hii ni ummati Muhammad. Sasa wachana Amina Abdallah, hata wewe ni ummati Muhammad.
Sawa.
Nasema hivi, wewe pia ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nimekubali.
Sasa Amina na Abdallah walikufa kabla ya mtume ama baada ya mtume?
Walikuwa umma ya nani? Wanasema kila umma ina mtume wake.
Ngoja, nasema hivi, hebu subiri.
So mtume wa Abdalla na Amina, kila umma iko na mtume wake.
Aya,
Mtume wa Abdalla na Amina alikuwa nani?
sawa.
Na je, walimkubali?
Aya, walikuwa wakati wa jahilia
Qur'an inasema kila umma ilikuwa na mtume wake.
kabla. Aya, sawa.
Na wewe unapindua na Qur'an.
Aya, subiri.
Mtume wa Abdalla na Amina, wazazi wa Muhammad alikuwa nani?
Nasema hivi, ngoja kidogo, subiri kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa umma wake, na Amina na Abdallah walifariki kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni sawa?
Hawa watu wanahesabika katika wale waliofariki wakati wa ujahilia, na Mwenyezi Mungu anajua hukumu yao, na watahesabika na Allah atawahesabu wenyewe. Rafiki yangu Abu Jahal, nisikize kwa umakini. Sasa nikikwambia ni umma wa Musa ama ni umma wa Ibrahim, itasaidia nini Ukristo? Hebu nieleze.
Qur'an inasema
Sasa subiri kidogo, kama sikubai time, nisikize. Nikikwambia ni umma wa Musa ama umma wa Ibrahimu, itasaidia nini Yesu kuwa Mungu? Nisikize kidogo. Nataka kujua hii Abdullah, na kama sio kubai time, ngoja, kama sio kubai time, kwa sababu kuna maswali mengine ni kutaka kutuumiza kichwa ili tusitangaze tauhid, na sisi kazi yetu ni kutangaza tauhid. Sasa nikikueleza Adam na Hawa walikuwa kabla ya sijui fulani ama baada ya fulani, ndio itamfanya Yesu kuwa Mungu? Hebu ngoja Abu Jahal, ngoja kidogo.
sasa mada sio Yesu ni Mungu. Mada sio Yesu ni Mungu.
Nasema hivi, mbona tusijadili Yesu kuwa Mungu wakati, subiri kidogo, subiri, mbona tusijadili Yesu kuwa Mungu wakati kusema Yesu ni Mungu ni shirki, na kusema Amina na Abdullah walikuwa wakati wa umma Muhammad ama umma wa Yesu haiharibu akida yoyote?
Mada si Yesu ni Mungu.
Sio, ni historia, ni tarikhi. Nisikize kidogo, tusiende kupoteza time katika tarikhi.
Sasa
Nasema hivi, ngoja nisikize kidogo, nisikize Abu Jahal.
Anwar, wacha wasiwasi. Aya, question hii ni aya Qur'an.
Hebu nisikize Abu Jahal, subiri kidogo, nisikize kidogo.
Wasiwasi ya nini Anwar?
Nikisema wako katika umma ya Musa au nisema wako katika umma ya Isa au nikisema wako katika ummati Muhammad, haiongezi chochote katika Ukristo, nisikize, wala haipunguzi chochote katika Uislamu. Ni maswali ya upuzi ya kupoteza time. Mpe huyo.
Anwar, sikiza.
Peana huko wewe, peana huko, peana huko.
Ngoja kwanza. Kila mtume, mtume wa Abdalla na Amina ni nani?
Wewe peana.
Je, Amina na Abdalla walitii mtume wao?
Haya itakusaidiaje wewe? Ndio itamfanya Yesu kuwa Mungu.
Si ni aya Qur'an.
Sawa, ni aya ya Qur'ani, sawa.
If you don't understand Quran, kama uelewi Quran, Yesu ni Mungu itakusaidiaje?
Haya. Haya nimesema. Haya nimesema umma.
Kama Quran hauelewi, Quran hauelewi, basi Yesu Mungu itakusaidiaje?
Haya sikiza nakujibu. Subiri nakujibu. Haya no, nakujibu. Sikiza nakujibu.
Itakusaidiaje?
Subiri nikujibu. Ni ummati Muhammad. Haya unakataa?
Abdalla na Amina walijua Muhammad ni mtume.
Wamepata.
Walijua mtu ni mtume.
Walimuona kabisa wakati Abubakar na Umar na Uthman wanashuhudia ni mtume wa Mungu.
Muhammad alikuwa mtume lini? Lini?
Aisha na subiri, Amina na Abdallah walisimama karibu na yeye.
Walikuwa
Wakasema huyu ni mtoto wetu, ni mtume. Haya, itakusaidia wewe.
sasa wacha vitu ambavyo unatengeneza za akili.
Sasa
Abdalla alikuwa katika umma ya mtume gani? Amina alikuwa katika
alikuwa nasema hivi, ni ummati Muhammad ndio itafanya Yesu kwa Mungu.
mada sio Yesu ni Mungu. Mada ni wazazi wa Muhammad wenyewe, je, walikuwa Waislamu?
Nasema hivi, walikuwa ni Waislamu na ndio inafanya Yesu kwa Mungu.
Mtume wao alikuwa nani?
Mtume wao ni Muhammad na ndio inafanya Yesu kwa Mungu.
Abdalla alikufa Muhammad akiwa amezaliwa.
Hiyo ndio inafanya Yesu kwa Mungu.
Alikuwa Abdalla akifa Muhammad alikuwa amezaliwa.
Subiri, hii Abdallah kutozaliwa, kutokufa kabla ya Muhammad.
Don't lie to people.
Subiri kidogo, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Don't cheat. Why are you cheating people?
Hii Abdallah kufa kabla ya Muhammad kutimilizwa ndio inafanyanga Yesu kuwa Mungu mzuri sana.
Wacha Yesu Mungu.
Sasa
Swali ni hapa, wazazi wa Muhammad walikuwa watu wa dini gani?
hiyo haitusaidia hivi, Abu Jahl, hiyo nasema hivi, hiyo haitusaidia yote.
Walikuwa wa dini gani? Wacha mambo ya Yesu Mungu. Walikuwa dini gani?
Nimekwambia na ummati Muhammad unakataa. Haya ni ummati Isa.
Haya.
Hiyo ndio itafanya Yesu kwa Mungu.
Sasa walikuwa umma ya Yesu. Je, walifuata Yesu?
Sasa ndio kwa sababu hawakumuona alikufa kabla yao.
Walifuata Yesu? Walikufa kabla yao. Na mimi Muhammad amekufa kabla yako yangu. Nahitaji kufuata Muhammad. Muhammad amekufa kabla yako.
Nasema hivi,
Nahitaji kufuata Muhammad.
Yesu alikuwa amepaa mbinguni na walikuwa wanaamini Isa ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, ndio itamfanya Yesu kwa Mungu.
Mimi nachambua hii aya Anwar. Hii aya, wacha niwachane na hiyo aya.
Haya, peana.
Wacha niende swali ya Biblia. Wacha niwachane na aya ya Muhammad.
Peana huko wewe.
Muhammad wazazi wake walikuwa manabii.
Peana huko. Tito 3:9. Maswali ya upuzi kabisa. Mimi nashangaa huyu mtu. Swali za mbona haulizi swali kuhusu akida? Mbona haulizi swali kuhusu aidha Isa kwa Mungu au Isa kuwa mtoto wa Allah? Mbona hazungumzii? Mbona hazungumzii kuhusu tauhid? Mbona anang'ang'ania ati Abdallah na Amina walikufa kabla ya Mtume Muhammad? Sasa anataka kujua walikuwa ni umma gani? Ndio itafanya Ukristo kwa dini ya Mungu, wakati we have a very big and critical issues ya kudiscuss. Tuko na issue ya kudiscuss Christianity as a religion, Islam as a religion. Tuko na issue ya kudiscuss whether Jesus is God or the Son of God. Tuko na issues mingi ya kudiscuss whether the Quran is a word of Allah or the Bible is a word of Allah. Lazima tudiscuss vitu muhimu kuliko Amina na Abdallah. Analipwa, si tunajua, si anatumwa na Wakristo kule, anaambiwa usiende kuuliza kuhusu Yesu au atakufinika. Wanajua kabisa. Asubutu aulize kama Yesu ni Mungu. Saa hii atuulize, aseme tu Waislamu na wauliza, mbona mnakataa Yesu kuwa Mungu? Si aulize hiyo aone. Kama yeye ni mwanaume, si atuulize maswali kuhusu Yesu Isa ibn Maryam. Wakati hapa tunasema Isa si Mungu, Isa si mtume wa Isa si mtoto wa Allah, Isa ni mtume wa Allah. Yeyote anayesema Yesu ni Mungu motoni. Tena mchana mchana tunakueleza, ukisema Yesu ni Mungu, wewe ni Jahannam direct, tena highway. Na ni Biblia inasema, si Qur'ani peke yake. Hiyo yote unakataa, hutaki kuuliza. Haya, msomee, soma hiyo Tito 3:9.
3:9 inasema, lakini maswali ya upuzi, lakini maswali ya upuzi, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
Inasemaje? Ati nini? Ati nini? Ehe. Unaona tumeambiwa tujiepushe na maswali ya upuzi kama yako. Endelea.
Inasema na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida, hayana faida, hayana faida, tena hayana maana.
Ehe. Ehe. Endelea. Kwa kuwa haya na nini? Haya na nini? Endelea. Unaona eh?
Inasema mtu aliyemzushi
Ehe. Mtu kama huyo Abu Jahal mzushi
baada ya kumwonya mara ya kwanza
ameonywa na kasi mara ya kwanza, na mimi nikamwonya mara ya kwanza, ehe.
na mara ya pili,
Tena nikamwonya mara ya pili.
mkatae.
Ah, tumekukataa, mpe next. Mpe huyo amesimama.
Mwalimu,
Peana huko wewe.
kwa ubaya tunaongea tu.
Peleka kiti.
Sikatai, lakini tunaongea.
Wewe subiri, siongei na wewe.
Anwar naongea hivi.
Niko na allergy na wewe, peleka kiti pale.
Allergy na mimi. Mtoto mdogo allergy na wewe.
Kwa sababu unaongea.
Wachana na Abu Jahal, wewe achana na huyo. Mimi naongea na wewe kitu mzuri.
Haya, mpelekeni Abu Jahal.
Anwar, ama mada ungesema hivi, tuna discuss mada ya Yesu.
Mpelekeni Abu Jahal kiti.
Mtu akikuja kudiscuss, anadiscuss mada ya Yesu.
Nasema hivi.
Haya, kama mtu ameuliza swali ukiona haitajibiwa ama imekuwa ngumu, unaachana tu nayo.
Oh.
Usianze mambo hivi na hivi na hivi.
Tumeacha maswali ya upuzi.
Tafadhali. Haya, naweza uliza swali?
Haya, patia huyo next. Nitarudi kwako uulize. Mpe huyo mwingine.
Mimi niko na swali Anwar kuhusu hii kitabu, kuhusu hii aya, naitwa Mwenda.
Unaitwa nani? Mwenda. Unaenda wapi?
Mahali yoyote.
Mahali yoyote. Si twende msikitini.
Ai, nitaenda msikitini aje wakati wewe mwenyewe unalemewa na swali yenye kwa Qur'an.
Wewe kidogo. Wewe si ni mwenda. Si unaendanga?
Naendaka lakini siwezi enda mahali mwenyewe imekushinda.
Si wewe sio mwenda. Labda mwenda. Nasema hivi, wewe sio mwenda.
Unanielewa?
Swali yako ni gani?
Swali langu ni kuhusu hiyo haya huyu mzee ametoa. Swali langu, mbona unashindwa kujibu hiyo swali? Si mtu anasema akishinda kujibu swali unaitiza mwalimu mwingine anakusaidia. Si kupigia watu kelele. Alafu ukiuliza swali si uende kwa maana Yesu ni Mungu, hatukukuwa hapo. Tulikuwa kwa hiyo swali Muhammad alitumwa kwa watu wake na huyu mwingine akatumwa kwa watu wake. Alafu nyinyi hapo mnasema Muhammad alitumwa kwa watu wake. Tukiangalia kwa hiyo hali inasema mtu alitumwa kwa kila umma wake. Unanielewa? Sasa kitu nataka kukuanuza wewe, uache kelele wakati ushalemewa na swali. Mtu akilemewa na swali hata kwa darasa huwa anaambia mwalimu nisaidie nijue. Lakini kelele huwezi saidia mahali yoyote. Unajua watu wamekuja hapa kujadiliana ili waelewe.
Haya, subiri kidogo. Wewe kuna swali tuone kama tutalemewa.
Mimi sina swali, nataka kujifundisha kwanza nijue.
Kidogo. Wewe huna, wewe subiri kidogo.
Lakini nataka kukukosoa.
Wewe huna nini?
Nataka kukukosoa.
Kidogo, huna nini?
Nitakuuliza swali hata wakati umelemewa na hii na iko kwa kitabu yako.
Nasema hivi. Subiri kidogo. Sasa ni hivi. Si ameuliza swali huyu? Si mimi nilikuwa nafaa kujibu?
Lakini umeshindwa.
Nisikize kidogo, si kujibu, si ndio?
Hujajibu ni kelele.
Haya, subiri wewe mwalimu mzuri, hebu tujibie.
Mimi si mwalimu, mimi nakuja hapa kuwa fundisha niwe mwalimu.
Haya,
Na naona wewe mwalimu mwenyewe umelemewa.
nakujibu hivi, nisikize. Hiyo maneno yote tukisamari, si lazima tuende kwa summary. Summary yake ni kuwa Yesu si Mungu.
Yataya ipo. Yaongea about Yesu si Mungu, Yesu si Mungu.
Nasema hivi, summary yake nasema hivi, Yesu si Mungu. Wewe unasemaje?
Kwani kuna mtu anasema Yesu ni Mungu?
Huyu hapa, huyu.
Yupi?
Huyu Abu Jahl huyu.
Wapi?
Mpe huyo. Mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Tito 2:13.
Sawa, ngoja.
Mimi maandiko.
Unaamini kwa ngoja kidogo.
Tito 2:13.
Tutaenda Tito, sina shida.
Tusome maandiko.
Hebu kidogo. Wewe ngoja, kuwa na adabu kidogo.
Ikisema vingine ni sawa.
Kwanza nimekuuliza wewe imani yako ndio utoe aya isomwe. Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Sasa naamini yeye nakutolea.
Hiyo nasema hivi, nasema hivi.
Si isome tu ujijibu mwenyewe. Ni Mungu, ni Mungu.
Haya, mpe huyo. Si uliniuliza nani anasema Yesu ni Mungu? Ngoja, si uliniuliza nani anasema Yesu ni Mungu? Yule anasema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Wewe unasemaje?
Mimi sisemi ni Mungu, lakini kila mtu yuko na imani yake. Unaelewa?
Haya, sawa. Ukiona mtu anasema Yesu ni Mungu, ni mwongo ni mkweli?
Italingana na imani ya mtu.
Hiyo imani imepotea ama ni ya kweli?
Mimi siwezi eleza hapo. Lakini inalingana na mafikirio yake.
Wewe unaamini? Wewe unaamini Yesu ni nani?
Mimi naamini Yesu ni mtume.
Ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo si yeye si nani?
Sio Mungu.
Oh. Sasa wewe uko sawa kabisa, unaamini Yesu ni mtume, si ni kweli? Wacha tuulize kama Biblia inakubali hiyo maneno. 3:1 Waebrania. Yako nasema Yesu ni Mungu. Maana yake Biblia kuna Yesu wawili. Mwacha asome kwanza hiyo. Wacha isome hiyo kwanza tuone Yesu ni mtume. Tukishaona Yesu ni mtume, sasa utoe yako Yesu ni Mungu. Sasa leo mtuambie Yesu ni wangapi? Huyu wa kuwa mtume ndio Yesu wa kweli ama ni huyu wa kuwa Mungu ndio Yesu wa kweli? Soma hiyo 3:1 Waebrania.
Inasema 3:1 Ibrania inasema, kwa
Inasemaje? Sikiliza wewe. Kwa hiyo
hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
ndugu watakatifu wenye kushiriki wito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
mtafakarini sana huyu mtume. Endelea.
na maungamo yetu Yesu anayo.
Mpe. Wamesema Yesu ni nani?
Ni mtume.
Na yule anasema Yesu ni nani?
Mungu.
Sasa tunaona hiyo maneno sasa. Sasa swali sasa. Huyu ametoa andiko Tito 2:13.
Hebu sasa sema tuisikie kenye naeleza.
Mtasome sasa.
Haya, kitabu ni cha Tito.
Maneno ya Paulo asome. Sasa sisi hatuna shida. Kumbe Biblia kazi yake ni kuwachanganya na kuwakoroga Wakristo. Imetengeneza Mkristo mmoja ana shati ya red, Yesu mtume. Ikatengeneza Mkristo mwingine, Yesu ni Mungu. Na ikatengeneza Abu Jahl anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia hii moja.
Biblia moja, dini tatu. Na zote zinapingana. Huyo amesoma Biblia akaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yule akasoma Biblia hiyo hiyo akasema hapana, ni Mungu. Huyu naye Biblia ikamfundisha ni mtume. Biblia moja inakoroga Afrika. Haki ya mtu, tusipodhani kitabu ni hatari.
Tiani.
Ushaisikia Waislamu wanajadiliana Muhammad ni mtoto wa Mungu, mwingine anasema hapana, Muhammad ni Mungu, mwingine hapana, Muhammad ni mtume. Ushaisikia hiyo?
Hamna.
Hata Qur'ani moja inafundisha imani tatu. Soma hiyo.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka
Inasemaje? Ukitazama hiyo tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu Kristo Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye
Ati nini? Ati nini? Ehe. Ehe. Mpatie huyo huyo mwisho. Mpe huyo mwisho. Tumesoma andiko inasema Yesu ni Mungu mkuu, sawa? Na tulisoma ile yetu ingine imesema Yesu ni mtume, sawa? Na muulize Yesu mwenyewe. Hii ya Tito 2:13 ni maneno ya watu. Tito ndo ameandikiwa na Paulo kuwa Yesu ni Mungu mkuu, sawa? Lakini Biblia inatuambia Yesu ni mtume, si ni kweli? Sasa tumuulize Yesu, yeye kuwa mtume inawezekana akawa sawa na Mungu au akawa mkuu kuliko Mungu? Yesu mwenyewe tumuulize, si ni kweli?
Kweli.
Mpe huyo 13:16 Yohana. Mimi si dini na mushrika, naamini Yesu Mungu. Na dini na huyo afadhali. Wote mnapotea, lakini huyu yuko karibu na haki. Huyo wa kusema Yesu ni mtume ako karibu na haki kuliko huyo wa kusema Yesu ni Mungu yuko mbali. Sasa mimi ni dini na gani? Huyu yuko karibu ama yule yuko mbali? Huyu anasema Yesu ni mtume, yuko karibu ama yuko mbali? Na yule anasema Yesu ni Mungu, yuko mbali, yuko karibu?
Mbali.
Sasa Yesu ndo atuambie yeye anaweza kuwa sawa na Mungu kwa kuwa ni mtume, anaweza kuwa Mungu mkuu. Soma hiyo
13:12 Yohana
16, 13:16.
13:16 inasema, amina amina nawaambieni nyinyi,
Ehe. Unaona sasa Yesu mwenyewe anaongea, amin amin nawaambieni nyinyi, mtumwa
mtumwa si mkuu kuliko bwana wake,
si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume
wala mtumwa wala mtume
ambaye ni Yesu.
si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Mpe.
Anaye
Yesu anaongea anasema mtume si mkuu kuliko yeye aliyefanya nini?
Aliyemtuma
Ambaye ametumwa na nani?
na Mungu
Kwa hivyo Yesu si mkuu kuliko nani?
kuliko Mungu.
Hii inasema Yesu ni Mungu mkuu ni uo? Oh, kumbe Biblia kuna uo?
Tuwezi sema ni uongo, juu hata nyinyi mnaambia mkilemewa muulize wenye walipewa vitabu mbele yenu. Sasa ni aje utasema hiyo kitu ni uongo?
Sasa wale waliopewa vitabu kabla yetu ndo hawa 1098 Qurani 1094. Sikiliza waliopewa vitabu kabla yetu 1094 ni kina nani?
1094. 1094.
Sikiliza hapo vizuri,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje?
Na kama unayo shaka juu ya hao tuliokuteremshia,
Kama mna shaka juu ya haya ambayo Allah ameteremsha,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manasara. Ati nini? Ati nini?
wale waliosilimu.
Walifanyaje? Mpe.
Anaye
Tuliambiwa tuwaulize wale waliofanyaje? Waliofanyaje? Angalia, usipotee.
Hello.
Tunaambiwa tuwaulize wale waliofanyaje?
Wale waliosilimu.
Mmoja ni huyo amesilimu, muulize, atakwambia. Muulize huyo ndo alisilimu. Huyo alikuwa ni SDA. Huyo alikuwa ni SDA. Alikuwa anaamini Yesu ni Mungu, amesilimu. Muulize yeye hapo kama Yesu ni Mungu. Muulize.
Tunauliza.
Aya, mpe. Waislamu takbir.
Allahu
Sisi hatufai kwenda kuuliza Abu Jahal na mtoto wake. Tuliambiwa tuwaulize hao waliosilimu kwa sababu waliona haki wakasilimu. Aya, mpe huyo mtoto. Huyo amekuwa na mdomo kwa sababu amekaa na Abu Jahal karibu. Mpe sasa ni mtibu. Haya, uliza swali.
Anwar, hakuna kitu unaweza nitibu wewe.
Nasema hivi.
Wewe jana nilikuuliza swali.
Hebu subiri kidogo. Subiri.
Juzi wewe ukasema kumeadiniwa.
Hatujamaliza.
Jana nimekuuliza swali ukaongea mpaka ukamaliza ukaenda.
Wacha ubishi, wacha ubishi.
Si ubishi.
Nasema hivi, ubishi siko mimi. Umesema Yesu ni Mungu, si ni kweli? Na ukatoa andiko. Ukatoa andiko. Yesu ni Mungu mkuu, si ni kweli? Imesema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo Wa utukufu Yesu Kristo, Mungu mkuu.
Mungu mkuu.
Kumbe Yesu ni Mungu mkuu, si ni kweli? Nisaidie na hii andiko moja unieleze wewe sasa.
Nikueleze nini? Si nimeweza kutolea andiko.
Hiyo ushatoa, kuna nyingine natoa unifafanulie wewe sasa. Mpe 14:28 Yohana.
Alafu ukimaliza, sikiza.
Wewe ndio unaongea, sio mimi.
Ukimaliza pia unitolee kama Allah ni Mungu.
Haya sawa, mpe asome. Haya soma hiyo nakutolea kama Allah ni Mungu.
Aya inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Haya soma. Wewe sikiliza, Yesu ndo anaongea. Mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda,
Kama mngenipenda mimi Yesu, kama mngenipenda mimi Yesu, mngefurahi nyinyi watu.
kama mngalinipenda mngefurahi, kwa sababu
Yesu anasema kwa sababu ati nini?
naenda kwa Baba, naenda kwa Baba, kwa maana
Ehe, kwa maana ati nini?
Baba, Baba, Baba ni mkuu kuliko mimi, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati nini? Ehe, ati nini? Mpe Yesu Mungu mkuu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
Anayo
Yeah.
Kumbe kuna Mungu mwingine mkuu kuliko nani?
John 14:9.
Subiri wewe.
John 14:9. Maandiko kwa maandiko, hakuna cha kuongea.
Asema subiri.
John 14:9. Kama hutaki kaa.
Sina shida 14:9, sina shida na 14:9. Subiri 14:9, sina shida. Nifafanulie kwanza hii.
Sikufafanuli. So umenisomea andiko, mimi pia nakusomea andiko. John 14:9.
Hii ni mbaya. Subiri. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Hakuna cha sema ni mbaya.
Ni mbaya.
Nimesema hivi, wewe umenisomea maandiko, mimi pia nakujibu na maandiko.
Subiri. Kumbe hii Biblia, subiri.
Hakuna cha kutengeneza maneno kwa mdomo.
Hii Biblia andiko niliyosoma, kumbe ni mbaya, tutoe.
Nimesema hivi Anwar, hakuna cha kutengeneza maneno kwa mdomo.
Haya,
Ukiniuliza swali, jibu kwa Biblia, umenisomea Biblia.
uliniambia nikutolea andiko Allah ni Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Umetoroka hapo.
Nikutolea, si ndio? Nikikutolea utasilimu?
Allah ni Mungu.
Nikutolee?
Nitolee kwa Qur'an.
Mpe huyo. 602, soma baruani. Qur'ani 602. Soma. Kisha 11:2 pia usome. Nakutolea tena aya kama tatu. Innani ana Allah pia nakutolea. Sura Taha 102.
Aya 602. Aya inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Wewe sikiliza vizuri. Ehe.
Huyo ndiye Allah Mwenyezi Mungu.
Huyo nani? Rudia tena.
Huyo ndiye Allah Mwenyezi Mungu.
Nini? Ehe. Rudia tena.
Huyo ndiye Allah Mwenyezi Mungu.
Nani? Rudia tena.
Huyo ndiye Allah Mwenyezi Mungu.
Ehe. 11:2.
11:2.
Ashaelewa.
Ashapata hiyo.
Alisema nimtolee aya, Allah ni nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu umempa.
Allah ni nani? Nimempa kashi, nitampa. Haijatosheka na muongezee ingine. Soma hiyo 11:2.
11:2.
Ehe.
Baruani 11:2.
Soma hiyo hiyo barani. Inasemaje?
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe.
11:2 inasema hivi,
Naam, sasa anaanza kupanda pressure, sukari, temperature inapanda. Anasema kwa nini niulize hii swali ngumu ndogo hivyo? Soma tena nyingine.
inasema ili msimwabudu isipokuwa Allah
Ehe. Ili msiabudu isipokuwa Allah.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Nani? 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 Na ala khawati. Peana mwingine. Tushamaliza hiyo. Nani mwingine? Waislamu takbir. Apeana huko mkono, anaonyesha mkono huko. Wewe Mmeru simama, akayo kijana. Wewe simama. Alisema nitoe aya, Allah ni Mwenyezi Mungu. Nimetoa sikutoa? Haya Waislamu songeni hivi. Ashapanda pressure na sukari. Songeni hivi. Toka toka toka.
Niko na swali.
Auliza.
Niko na swali.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin. Karibu katika mkutano.
Asante.
Nimejibu swali ya huyo ama bado?
Hiyo jibu kulingana na venye umejibu, umeigeuka kulingana na maandiko.
Kabisa.
Na yeye akisema ajibu kufuata maandiko unakataa.
Sasa swali yako ni gani wewe?
Swali yangu. Nauliza swali kulingana na vile mnaendelea.
Uliza. Endelea, uliza.
Muhammad alikuwa mtume wa Mungu.
Kabisa.
Naye Yesu alikuwa mtume wa Mungu.
Swadakta. Wa Mungu. Kweli kabisa.
Nauliza, ile wakati president yuko kwa ofisi, nani yuko kwa hiyo ofisi?
Kama president hayuko,
Nani yuko hapo?
unaongelea president gani?
I'm asking
Kuna mahali hana deputy.
president wa nchi yeyote ile, kama Kenya.
Nchi gani? Kama Kenya eh? Oh, anakuanga deputy.
Ni deputy. Ile wakati Mungu ametuma Muhammad kupitia Muhammad.
Ati nini?
Ametuma Muhammad. Akamwambia fanya hivi na hivi.
Enda upeleke ujumbe kabisa.
Ambia watu wangu hivi na hivi. Nauliza swali hapa sasa. Yesu mwenyewe akatumiwa na Mungu kuleta information kwa dunia, na kama vile Muhammad alitumika.
Kabisa, kama vile Muhammad pia ametumiwa na kabisa.
Mbona mna argue?
Hatuargue.
Hamna answer.
Sasa wewe uniambia kitu kimoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Answer, answer.
Umesema Muhammad ni mtume ametumwa na Mungu atueleze maneno ya Mungu. Na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Alikuwa mtume. Alikuwa mtume.
Ngoja, na Yesu pia ni mtume wa Mungu atueleze maneno ya Mungu. Si ni kweli?
Atueleze.
Swali, deputy ya Mungu ni nani ulikuwa unaleta?
Yesu.
Ati nini?
Yesu.
Ndio deputy ya nani? Deputy ya nani?
Deputy ya Mungu ni Yesu.
Andiko.
Kwa sababu nini?
Hiyo ni mpya.
Uliza kwa sababu nini?
Subiri kidogo. Sasa hiyo ni wewe hao mnaona peleke Mombasa hiyo.
Alimtumia yeye. Hakumtumia yeyote yule.
Hiyo ni mpya.
Ndio maana alimleta.
Wewe bayo, hiyo ni mpya. Subiri kidogo. Ngoja kidogo.
Ndio uamini Muhammad
Ngoja, subiri. Hii ni mpya kwanza umeleta. Ati umesema Yesu ni deputy ya nani?
ya Mungu.
Ati nini?
Yesu ni deputy wa Mungu. Uliza kwa nini? Unastahili kuuliza ni kwa nini? Kama Muhammad ni deputy ya Mungu, hata Yesu mwenyewe ni deputy.
Wewe subiri kidogo, usiingie kwa Muhammad. Mshawahi kukufuru kupitia Yesu, sasa msikufuru kupitia Muhammad tena. Subiri kidogo. Muhammad si deputy ya Mungu wala Yesu si deputy ya Mungu.
Ni nani?
Nisikize kidogo. Mungu ni mmoja peke yake, wala hana mshirika, hana mtoto, hana mke, hana msaidizi yoyote.
Anamtumia nani?
Nasema hivi, hana mdogo wake wala mkubwa wake. Yeye anatumanga mitume, kama vile president akiwa ni mmoja peke yake anakuanga na office messengers. Unasikia office messenger? Anatuma huyu, anasema enda peleka ujumbe huko. Subiri kidogo. Yeye Mungu huwa anakuanga na messengers wake, anawatuma wapeleke ujumbe wake, lakini hanaga deputy. Ni yeye peke yake kama alivyo, wala hana msaidizi. Ushahidi wa Qur'ani mpe nikusomee. Mpe huyo 25:2 Qur'ani, Suratul Furqan. Sikiza hiyo maneno. Ati Mungu ana deputy, tena deputy wawili. Huyu mtu sijui ametoka wapi? Kuna kwanga na president deputy wawili. Huyu mtu ati Muhammad ni deputy wa Allah na Yesu ni hii ni mpya. Kisha Wakristo nyie mnaambiwa na huyu Muhammad ni deputy wa Mungu. Mnasubiri nini? Nini wewe Abu Jahl unajifanya busy. Unaambiwa Muhammad ni deputy wa Mungu. Unakataa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Huyu ni Mkristo mpya kabisa, new version. Huyu ni 2025.
Wa deputy.
Dhehebu mpya, madhhab new kabisa. Imefunguliwa Isili leo. Hawa Wakristo yako wana balaa. Yaani dawa ni ngumu.
Deputy wa Mungu.
Soma hiyo.
Inasema
Wallahi ya Allah, ya Allah, wallahi dawa ni ngumu. Wallahi Allah tuonee huruma.
hivi.
Kazi ngumu, watu kuna majahili katika hii dunia, wanafaa waelezewe haki. Na Waislamu tumepotea, tumenyamaza tu. Kuna mtu anaamini Mungu ako na deputy, ako na assistant. Mwisho atasema Musa ni secretary wa Mungu, atakuja tu hivyo hivyo. Hawa watu Allah waongoze wallahi. Soma hiyo aya.
Inasema Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Wewe sikiliza, humjui Allah, wacha tukufundishe Allah. Mwenyezi Mungu
ambaye ni wake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi,
ni wake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi.
wala hakuzaa mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake,
Hakuzaa mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake, hana msaidizi katika ufalme wake.
na ameumba kila kitu, na ameumba kila kitu, na ameumba kila kitu, na anakadiria kipimo chake.
Ati nini? Ati nini? Ehe, mpe.
Ana
Tunaambiwa Mungu ameumba nini?
kila kitu
Yesu ameumbwa na nani?
na Mungu,
Na Muhammad ameumbwa na nani?
na Mungu
Kwa hivyo Yesu na Muhammad ni viumbe wa nani?
wa Mungu.
Si watoto wa nani?
Nauliza
Umeelewa? Umeelewa hapo kidogo? Umeelewa kitu hapo?
swali.
Uliza.
Hapa tunapoishi duniani tunazaliwa na mwanamke.
Naam.
Muhammad alizaliwa na nani?
Alizaliwa na mwanamke, mama yake.
Alizaliwa na mwanamke, mama yake.
Kabisa. Na Yesu amezaliwa na mwanamke.
Ni kweli amezaliwa na mwanamke.
Anaitwa Mariamu, si ni kweli?
Anaitwa Mariamu.
Kumbe wote wamezaliwa na nani?
Na wanawake.
Na wanawake.
Swali liko hapa. Ili wazaliwe na wawe watakatifu, nini kilitendeka ndio wazaliwe na wawe ndio watakatifu?
Si Mungu aliumba?
Ndani ya tumbo ya Mariamu mtoto. Mpa huyo usikize. 42 43 49. 42 49 Qurani. Sikiliza, Mungu anaumba anavyotaka. Anampa Mariamu mtoto wa kiume anaitwa Yesu. Anampa Amina mtoto wa kiume anaitwa Muhammad. Anampa mama yako mtoto wa kiume, ama wengine anawapatia watoto wa kike, ama anawachanganyia. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka. Yeye hakuzaa kama vile anazaa Mariamu, wala hakuzaliwa kama vile amezaliwa Yesu. Yeye ni khaliqul makhluq, ameumba viumbe vyote, ameumba wewe, ameumba mimi, ameumba Mariamu na mtoto wake pia. Si hata ameumba Mariamu akaachia hapo, na ameumba huyo mtoto pia. Umenipata vizuri? Ni muumbaji wa kila kitu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nakumbushwa na shekhe wangu.